Punda ya punda ni teke.
Hapana mama,
Umekuwa sasa, kuanzia leo umekuwa mzazi. Utalea huyu mtoto na pia mimi nibaki na Joy na nimfunze hiyo. Hivyo imeisha.
Mama.
Hebu sitaki story mingi, sitaki. Enda ujianjilishe maisha. Mjinga hii, sijui alikuwa ameangalia wapi huyu mtoto hii. Alienda kulala tu shuleni. Nimeuza shamba, kila kitu nimefanya. Huyu mtoto asikii, nimetembeza mayai. Na asikii, shida ni nini? Ah, huyu mtoto ni mjinga sana. Kwenda kabisa. Kwenda.
Dada yangu.
Niambie sister.
Wacha tu mimi niende.
Lakini Joy, labda mama hakuwa serious.
Lakini hapana, si unajua tu venye mama wanakuwa.
Najua ni hivyo, lakini hadi mimi nilishtuka sana, lakini nilishtuka kuwa mama anaweza sema kitu kaa hiyo, lakini maybe hakuwa serious sister yangu.
Acha nichukue bag zingine nitishe niende tu kwa shosh.
Lakini ni sawa tu, lakini mimi sikuona kuwa mama alikuwa serious. Sister yangu. Joy, jamani Joy.
Oh, sorry. Si ni hivyo?
Asa poa.
Haya, nashukuru.
Nice day.
Thank you.
Shazi umebant. Shazi umekanyaga laini. Shazi umekanyaga.
Bado.
Wow, Faith. Shazi, ona Faith ndio huyu. Wow. Faith. Oh my God.
Thank you. Hadi na mimi nilikuwa nimewamiss.
Nimepotea.
Sure. Nashukuru. Shosha kwa.
Shoes. Ametoka. Atakuja gani? Acha nimuite Shosh.
Sawa.
Wow. Shosh. Shosh. Karibu naye.
Faith. Mtoto wangu. Amekuja saa hizi. Amekuja saa hizi.
Isha mifugo huko.
Zimekuwa kubwa
Unajua ni miaka mingi umeenda.
kabisa. Lakini sasa uliacha ng'ombe ingine hapo ilikuwa inataka kujifungua kitambo.
Ilizaa. Ilizaa kitambo. Ile ng'ombe niliacha ikiwa na mimba ilizaa kitambo. Angalia tena iko na mimba karibu ndio kuzaa.
Nina afya we.
Si unaona nafuga nguruwe.
Shosh, kwani uliamua kuvuka nguruwe?
Iko na pesa, we acha. Iko na pesa.
Hadi nguruwe shosh, wewe umezidi ya.
Angalia tu. Nakwambia.
Wow, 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 wow.
Iko na pesa.
Haya.
Sure.
Na venye nguruwe inaogopesha.
Nakwambia. Inaogopesha lakini tunafuga kwa ajili ya pesa.
Wow, shosh.
Nakwambia hivi karibuni
Ah.
Utakuwa very rich.
We acha.
Very rich.
Shosh.
Nakwambia. Ni miezi tu.
Alafu Shosh, nani anafanya usafi huku?
Hapa.
Oh.
Si kuna yule kijana.
Leo hajafanya, si ndio?
Hajafanya leo bado.
Wow.
Hajafanya leo bado.
Alafu Shosh, uliweka nini hapo?
Huko hivi. Kuna kuku, hauoni kuku hapa hivi. Kuna kuku. Huko pia ndaweka.
Lakini Shosh, wewe ni mwakili, utapata mbolea.
Si ndio?
Hey. Wa.
Nitapata sunana nguruwe ingine ziko hapa. Angalia.
Umejipanga.
Nakwambia. Shosh. Kwanza nashukuru Mungu kukuona tu vile uko mzima.
Sasa hapa kuna nini, Shosh?
Hapa hivi, si umeona hizi vitu, mabati nini zile na fence huku hivi, zile zilizalia. Zile zilizalia. Shosh, kuja upande huu pia uangalie.
Shosh, mimi nahisi nimechoka, nimechoka kabisa, nimechoka.
Yeah. Shosh. Usichoke. Kuja nikwambie. Shosh.
Yes, Shosh.
Nisikilize. Kujitoa uhai sio suluhisho. Mungu wangu. Unajua wewe ndio mjukuu wangu wa kwanza.
Mimi Shosh nitafanya nini? Nachekelewa na kila mtu, marafiki yangu wote.
Wewe tu ni mtu wa maana Shosh. Usilie, usilie mjukuu wangu. Kumbuka kwamba tatizo ni baadhi ya maisha ya mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu hupeana jaribu kulingana na imani yako. Shosh, nina jambo.
Jambo gani?
Tuchukue hatua
Hatua gani?
ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha.
Lakini nitamwomba tu aje, ili hali hadi Mungu hawezi sikia maombi yangu.
Gai. Shosh, tuombe Mwenyezi Mungu msamaha na atatusafisha, utakuwa mweupe kama theluji.
Yes, Shosh.
Ushapumzika already. Na hii Shosh ilitendeka ikuwe funzo kwako na ikuwe funzo hata kwa wengine pia. Utakubaliana nayo Shosh. Masomo yako utamaliza vizuri. Tutasherekea na tumuombe Mwenyezi Mungu akupatie mume kutoka kwake. Waume wazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hey, Shosh, nitakuja nisimama pamoja na awe na mume mzuri yule ambaye Mwenyezi Mungu amekuandalia.
Yes, Shosh. Shosh.
Lakini ikuwe ni funzo. Usije tena ukarudia. Wanaume. Baadhi ya wanaume Shosh anatumia uongo ndiye aweze kuwini. Na ni lazima huyo kijana ilimbidi atumie uongo. Hodi. Mami. Mami. Niko hapa mwanangu. Wow.
Sababu?
Mtoto wangu. Karibu sana mami. Asante. Nakuja. Nakwambia, mimi lazima niishi. Karibu ndani. Ma'am, nimeshukuru sana kwa kufika kwako. Kuna habari nilipata.
Asante.
Nilisikia kwamba ulikuwa umeenda kule sokoni Mwenda wazimu Vumi akakufukuza mpaka ukaangusha baba.
Ukweli, ni nani alikuambia hiyo? Nilikuwa nimeenda kununua nyanya. Sasa unaona kwa huyo anti napenda hiyo duka napenda kununua. Huyo anti mzito huyo. Hasa nilikuwa napita hapo. Hasa kumbe huyo Vumi yako hapo nyuma. Sijui alifikiria namchokoza. Akanikimbiza lakini iliisha.
Vile namuelewa mwendawazimu Vumi. Ninamjua vizuri sana, akuangi mubaya. Hata akihisi njaa anakuja tu anaomba. Hata ukichukua fimbo ukamtishia, yeye hapigangi watu. Hiyo ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu labda alimpitia kukuokoa. Mam, kuna njia mbaya labda ulikuwa unaendea na Mungu akampitia akakuokoa.
Mami, ni hivyo lakini nataka tu nikuhakikishie mimi sikuwa naenda mambo mengine. Nilikuwa nimeenda soko kununua nyanya.
Haya, ni sawa tu umepingana, lakini ya kesho Mungu anajua mama. Nilisikia tu uchungu sana. Nikasema kwani msichana wangu ameenda njia ipi? Na unajua ni labda Mungu aliweza kumpitia tu kukuchapa ili aokoe ndoa yako. Fikiria vizuri sana.
Jigi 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 ya mama ye. Mama Afrosina.
We mama, simama hapo. Kuja pole pole mama. Chutama mama. Chutama. Inama mama. Shida yako nishaijua mama kitambo.
Asante.
Tabu yako ni mapenzi na bwana yako. Na sasa dawa yake nishaijua mama. Sasa dawa yake mama, uko kwanza na ngapi hapa? Mama, shika hii dawa sasa. Chukua. Hiyo dawa mama. Ukifika mama, weka kwa kichwa kitanda chini mama. Mzee wako akija kilala kesho ataamuka. Dawa yake ni rahisi mama. Umesikia? Ya pili mama, shika hii dawa. Hii unaenda weka mama kwa mlango. Sawa mama. Weka kwa mlango. Na wakati unafunga mama, usifungie nje, ikae ndani. Sawa mama, umesikia? Ndiyo tu mama, na mzee wako utamwekea chini. Ni rahisi mama.
Asante.
Sawa mama. Jigi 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 mama ye. Evina.
Kwa hiyo dada, ugonjwa wako tumejaribu, tumempima kila ugonjwa, lakini hatujaweza kufua dafu. Kila ningependa kushauri tu mrejeshe nyumbani, muangalie mbinu nyingine.
Lakini sister, nitamrudisha aje mgonjwa akiwa kwa hiyo hali kweli? Si ungenisaidia hata kama mnaweza kuturefer hospitali yoyote.
Si tumejaribu, tumepima ugonjwa, pia tumeita wauguzi kutoka kule mbali, lakini pia bado hawajapata ugonjwa. Ila umrejeshe tu nyumbani, aidha muangalie kwa wachungaji ama na watu wengine.
Ai jamani. Ni sawa tu. Lakini mami, nimeshindwa mimi nitafanyaje mambo ya Devi. Nimejaribu mambo ya hospitali imekuwa ngumu. Nimejaribu hata kumuombea lakini mbona Devi habadiliki. Mpaka siku hiyo naambia madaktari waturifai tuende kwingine, lakini imagine wananiambia nirudi nyumbani. Nimejaribu hata mpaka kwa waganga lakini hakuna mami.
Mganga?
Umeacha sheria za Mwenyezi Mungu. Mwanamke namba ngapi huyu? Hivi majuzi umeona familia kwa wambilianga mwanamke ameangamiza mumewe.
Mami,
Hapana. Unakumbuka wakati unakuja ukasema mwenda wazimu amekufukuza.
Sikupenda kwangu,
Nilikwambia nini?